Hello, habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha Talk with Keza. Leo tupo katika episode ya 3. Thank you for the first episode. Kwa kweli mmeonyesha ushirikiano mkubwa, and katika ile episode ya kwanza nimeweza kupata maswali ya watu kadhaa, watu wameweza kuuliza maswali, nimeweza kujua kwamba yes, there are people ambao wana hofu au wana uoga hata kuweza kuambia wazazi wao au hata marafiki zao kuhusu vitu vyao kulingana na watu watanionaje. So unajua hata rafiki, kuna hawa marafiki ambao ukimwambia rafiki yangu 1 2 3, badala ya kusaidie anaweza akakupita back akakusema, you understand, eh? Those kind of friends. So katika hii story Talk with Keza today tuenda kuongelea hicho kitu and nitaenda kuliachia hilo swali. Kama utakuwa unajibu utaweza kutusaidia katika fikira au jibu au kitu chochote, then unakaribishwa. Okay, mtu ameweza kuniuliza akaniambiaje, je, Keza, nimeisikiliza story yako. By the way, there were like three people. Wa kwanza ameniambia, Keza, nimesikiliza story yako. It's very nice and very emotional and very touching. Kiukweli akanambia kupitia wewe tumeweza tumeweza kupata ujasiri wa kuweza kuendelea, because tulikuwa tunaona mambo hayaendi, lakini tukikaa tukiangalia the way tupo na watu wengine tunajiona kabisa kwamba for us hatupo kama hao mabinti. Unajua like hata mimi hapa kuna kipindi nilikuwa nikikaa nikaanza kutafakari, nikianza kumwangalia binti mwingine nikajiangalia na mimi naanza kujilinganisha. And hiyo kitu ya kujilinganisha sio nzuri. Unaanza kujilinganisha, nasema oh, jamani yule hana mtoto, hana hichi, ona anafanya vizuri, amesoma. Guys, it's not good kuweza kujilinganisha. So akawa ameniambia kupitia story yako jinsi ulivyofunguka. Kumbe nilivyofunguka bana, nimeweza kugusa watu wengi sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. And episode 2 ipo tayari hewani. Don't forget to subscribe, to like and share. Please comment ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi pale Breina TV. Okay guys, so wapenzi wangu, swali la pili ni kwamba mtu ameniuliza kanambia, Dakeza, unajua sikufichi, asilimia kubwa ya mabinti wanapitia sana hali ngumu sana kwenye mahusiano. Hapo zingatia, yani that mahusiano iweke kwenye quotes, kwenye mahusiano, na wengi wao ni wadada wa kanisani. You understand, eh? Kuna mtu mwingine hawezi kuelezea matatizo yake kwa mchungaji. Umeelewa? Yaani kuna kweli ile situation ambayo unapitia mpaka wewe mwenyewe unaogopa kumuelezea mchungaji wako, unaogopa hata kumuelezea mzee wa kanisa ile changamoto unayopitia. So huyu hapa akanambia kwamba unajua kuachwa na mtu na akakupiga ujauzito ilikuwa ni muda gani? Yaani ananiuliza kwamba ilikuwa ni muda gani ku overcome. In fact hakuniacha na yani hakunipiga wala hakunikimbia huyo kijana. Let me put that right, hakunikimbia. It's just story for another time. So hapa tutaizingatia hapa katika unajua sikuficha, asilimia kubwa ya mabinti wanapitia sana hali ngumu sana kwenye mahusiano. So girls, let's talk about mahusiano. And before tuende kwenye mahusiano, naomba niweze kuongea kitu kidogo ambacho kwa kimenileta leo hapa, kwamba mimi hapa mpaka nimeweza kubadilika nikaweza kupata confidence, nikasema I should start hichi kipindi cha Talk with Keza, maybe nitagusa watu wengi sana. Ni baada ya mimi binafsi kukubaliana na kuweza kusema sasa imefika mwisho, niwe serious na kumtafuta nani? Mungu. Na katika kumtafuta Mungu nikawa nimeomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba uweze kunipatia like mentor sahihi, mchungaji sahihi, pastor ambaye alikuwa ni rafiki sahihi ambaye atakaweza kuongeza maisha yangu. Yaani na good enough ni kwamba nikuja kukutana na pastor mmoja, is well known, Pastor Tony Kapola Osborne, the one and only PT Epuka Matapeli. Ni pastor ambaye kiukweli hajanisaidia mimi tu, amesaidia vijana wengi sana kupitia vitabu vyake, kupitia sermon zake, kupitia mafundisho yake, hata kuhudhuria katika vipindi vyake vyote. Na nimeweza kukuza imani yangu sana kupitia ule mfungo wa mwezi wa 6. Kuanzia pale nakumbuka ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 6 ndio siku ambayo nilikubali kwa akili zangu kuweza kuokoka na kumkabidhi Yesu maisha yangu.
Na sio kwamba nilikuwa sijaokoka, nilikuwa nimeshaokoka, lakini this time nimeweza kuokoka, kuweza kuelewa wokovu ni nini, kuokoka ni nini, na mtu aliyeokoka ni nani, unatakiwa ufanye nini ndani ya wokovu. Kwa hiyo kupitia this man of God Pastor Tony Kapola nimeweza kujifunza vitu vingi sana, nimeweza kuelewa wokovu, nimeweza kumuelewa Mungu. I'm a spiritual warrior prayer woman. Yani kuhusu prayers, I'm good at that and very spiritual. So kupitia that man of God nimepata confidence ya kusema niweze kukaa, niweze kuweza kuanzisha hata hichi kipindi ili niweze kusaidia mabinti wengine. So kwenye hii journey of my life ya imani na vitu vingine nimeweza kupitia a lot. Nimeweza ku like friends, kuna ambao wamenikataa, kuna ambao wamenikubali, kuna ambao nimekutana nao wapya, yani changamoto nyingi katika kukutana na mtu mpya. And kiukweli mtu asikudanganye hata siku moja akakwambia kwamba kuokoka ni kitu rahisi. Oh my dear, it's not easy as you think, kwa sababu ukiamua kuokoka you have to break yourself. Unahitaji ujivunje, unahitaji unyenyekee, yani unahitaji kujivunja, unahitaji uache njia zako ili kuweza kufuata njia za wokovu. Guys, it's not easy kuacha njia zako, yani sio rahisi sana kutegemea wanadamu. You understand? Kwa wale ambao tunaelewa ile kitu ya ukihitaji hela unampigia, unasema mimi na mtu fulani nikimpigia tu ananipa hela, umeelewa? So unaambiwa ukishaokoka unatakiwa umtegemee nani? Bwana pekee, kwa sababu is the provider, yeye ndo anaye provide kila kitu. Na ukimtegemea mwanadamu mpaka nakwambia amelaaniwa mtu yule amtegemea nani? Mwanadamu. Kwa hiyo ukiwa una ile kispirit kile cha kutegemea hata ndugu, rafiki, nini, wanadamu, kile kispirit ukiwa nacho kile, sasa katika kuwa unakiondoa ili uweze kuwa firm katika kumtegemea only God, it's very difficult, but by the grace of God, Mungu anasaidia and tuna improve. In fact, I'm still learning to be the better version of myself. So I'm improving, and I know kupitia mimi there are a lot of girls who are going to kuokoka, ambao wataenda kuziacha njia zao na kuanza kumfuata Bwana. Katika swala zima la mahusiano ambalo huyu kijana ameweza kuniuliza na kusema kwamba mabinti wengi wanateseka kupitia mahusiano. Yes, ni asilimia kubwa sana ya mabinti wanahangaika na wanateseka kwa sababu ya mahusiano. Mahusiano imekuwa ni chanzo cha mabinti sasa hivi kuwa na depression, kuwa kwenye dilema za maisha, hawaelewi wafanye nini, hawaelewi yani, you understand? Nanielewa. So tutakuwa tuna katika comments pale tunakuwa tuna share experience ambayo umepitia katika mahusiano yako. Mimi mahusiano yangu ndio mmeshaona experience niliyopitia ndio hiyo. And right now kuhusu my status right now, no comment about that. Just we just need to share, eh? Tuweze kuambizana, tuweze kujua like nini tunaweza tukasaidizana katika kitu gani katika mahusiano. Lakini mimi kitu kidogo ambacho naweza nikaongelea kuhusu mahusiano guys, kitu kidogo ambacho naweza nikaongelea kuhusu mahusiano ni kwamba don't give all your heart to a boy ambaye umemkuta ukubwani. Umeelewa eh? Kwa sababu leo asubuhi nilikuwa nasikiza sermon moja ya Pastor Tony, akawa anasema ile ya mwanamke wa kiroho, ili uweze kuwa mwanamke wa kiroho. Tukafika katika, kuna kiklipu nilikuwa nimekipenda, yani kisemo nilikuwa nimekipenda, ameongea kuhusu mahusiano. Akasema kwamba there are girls ambao kuna mtu anampigia simu, yani wanalia kabisa, baba, yani mtu anameza vidonge anataka kujiua kwa sababu ya mtu fulani. Yani kwa sababu mtu fulani amemchiti, so anataka ajiue. And just imagine you are taking your own life, remembering kwamba kuna wazazi, una ndugu ambao umeacha, unataka ujiue kwa sababu ya huyo kijana ambaye umemkuta. So tuseme ni John. John umemkuta ukubwani. John anataka achukue maisha yako. Eti binti uko tu hapo.
John kweli? Okay, tuseme ni nani? Okay, huyo huyo bebi wako uli naye, tuseme Baby D, eh? Unataka achukue maisha yako just because amekucheat, hajakuoa, hajakutolea mahari, ndio vile umehamisha vitu vyako umepeleka kwa bebi. Haya, kesho na kesho kutwa umesafiri, umerudi, umekuta kuna mtawala mwingine, unataka uchukue maisha yako. Serious? And up at that age you are 24 years old, you want to take your own life because of that baby of yours ambaye hujui future yako na yake ikoje, and God has blessed you mpaka sasa hivi hujapata hiyo mimba, yani bado uko binti mstari, yani bado uko binti mdogo kweli. Kwa hiyo usifanye mahusiano yaweze kukupelekesha katika maisha yako. No, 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 no. Kama unasoma, yani kama umepata chance ya kusoma, soma. Kama uko chuo, soma, na kama kuna kazi unafanya, fanya. Don't take relationship as your first priority. Kama huyo mtu uliye naye unajua haeleweki. And katika mahusiano ukiwa unaanza, kuna zile red flags ambazo unapata. So mtu akishaanza kukuonyesha zile mara ya kwanza, penya, nenda. Ukiona havifai, jifungie chumbani siku zako mbili, omba, muulize Mungu, muulize Roho Mtakatifu. Mungu ameweza kutupia Roho Mtakatifu, amesema Roho Mtakatifu ni msaidizi. Muulize Roho Mtakatifu, je, huyu ni mtu sahihi kwangu au ni anakuja kunifanyia alionifanyia Baby J aliondoka? Umeelewa? Kama unaona ni nini, endelea tu fanya kazi zako. Kama ni mahusiano yatakuja baadaye. This is not the time kuanza kulia kwa ajili ya wanaume. These men don't care. Let me tell you that.